Karibu sana rafiki mpendwa katika chaneli yetu hii Dira ya Matumaini. Mungu akubariki, akusimamie kwa kuendelea kufuatilia masomo yote ambayo tunaendelea kupeperusha hapa. Safari yetu tangu tumeanza safari, leo tuko siku ya 10 ya safari ya kujua na kuelewa hema takatifu. Jana tulisoma sanduku la agano. Leo swala msingi ni hili: ndani ya sanduku hili la agano mnapatikana nini? Mulikuwa nini? Vile vitu vilivyokuwa katika sanduku la agano ndivyo vinavyounda somo letu la leo. Kabla ya kuviona, tutaomba. Asante Mungu, kwani unatupenda. Bariki yule mtazamaji, ujibu kwa maombi yake, mpatie kile anachokihitaji. Tutakase na ututawale. Acha somo hili liwe baraka kwetu sote, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Swali la msingi ni hili: ndani ya sanduku la agano mulikuwa nini? Wakuhani waliibeba walipovuka mto Yordani, walibeba hiyo sanduku la agano katika kuzunguka ukuta wa Yeriko. Walichukua sanduku la agano katika kuingia katika mji wa Kanaani. Sanduku la agano lilichukuliwa na wakuhani na lilifanya miujiza mahali pengi. Wafilisti walipobeba sanduku hili lilifanya miujiza, sanamu zao ziliabudu zikapasuka, zikavunjika vunjika, nao walipata mapigo. Wapendwa, ni nini kilichokuwa ndani? Ni nini kilichokuwa ndani ya sanduku la agano, rafiki mpendwa? Tuone hivi ambavyo Mungu alivyoweka katika sanduku la agano katika kitabu cha Waebrania 9 aya yake ni ya 3 hadi aya ya 5. Waebrania 9 aya 3 hadi aya ya 5 inasema hivi: nyuma ya pazia la pili kulikuwa na hema iitwalo Patakatifu pa Patakatifu. Ndani yake kulikuwa na sanduku la agano lililofunikwa dhahabu pande zote. Ndani yake kulikuwa na kopo la dhahabu lenye mana, fimbo ya Haruni iliyochanua na mbao za agano. Juu yake walikuwa makerubi wa utukufu wakifunika kiti cha rehema. Mungu abariki neno lake. Wapendwa, shairi hili linatuonyesha ni kitu gani kilichopatikana ama kinachoonekana katika sanduku la agano. Tumeona katika sanduku hili kulikuwa vitu vitatu ambavyo Mungu aliamuru taifa lake, aliamuru Musa waweze kuviweka. Ndio maana tutaanza na kitu cha kwanza, mbao za sheria ya Mungu, kulingana na kitabu cha Kutoka 25 aya yake ya 16 na Kumbukumbu la Torati 10 aya yake ya kwanza hadi ya 5, tunaona kwamba amri 10 za Mungu ziliwekwa katika sanduku hili la agano, sanduku hili la agano. Wapendwa, sheria hizi ziliwekwa ndani ya sanduku zinapokuwa zinaonyesha kwamba serikali ya Mungu imejengwa juu ya haki na utakatifu. Ndio maana Mungu kaambia Musa aiweke hizo mbao mbili za sheria katika sanduku la agano, anapotangaza utakatifu wa sheria za Mungu. Na hiyo inaonyesha kwamba utawala wa Mungu, gavumenti ya Mungu imejengwa juu ya amri 10. Yaani hakuna kutangaza haki ya Mungu bila amri zake. Hakuna kwa kweli. Yaani government ya Mungu, serikali ya Mungu imejengwa juu ya utawala wa haki na utakatifu. Na wakisema haki ya Mungu ni utikamilifu wa amri zake, sheria zake. Ndio maana katika Mungu alipoweka mfumo wa hema takatifu kwenye sanduku la agano, Mungu aliweka ndani yake hizo mbao mbili zinazoibeba sheria zake, anapotangaza kwamba hata vingine vyote ulimwenguni vinaweza kupita na kukamilika, bali amri za Mungu zitabaki kuwa njia ya haki. Ndio maana ukisimama unatangaza kwamba amri za Mungu hazina nguvu, umetangaza kwamba ufalme wa Mungu umeisha.
Kwa sababu ufalme wa Mungu umejengwa juu ya amri hizi zinazoonyesha utakatifu na haki ya Mungu. Ndio maana Mungu alipotangaza, alipoweka ratiba zake zote za wokovu wa mwanadamu, aliweka njia ya pekee ama vielekezo vya pekee ama direction ya Wakristo wote, ya wote wanaomkubali Mungu. Direction kubwa ya wote wanaomkubali Mungu ni amri ya Mungu, ni amri yake. Ndio maana kila mtu anatakiwa ajiulize, je, nazifata amri hizi? Nazifata amri hizi? Na sasa Mungu alipoweka amri hizi 10, mbao mbili katika sanduku la agano, aliweka kitu cha pili katika sanduku la agano. Ilikuwa ni kopo ambamo ndani mwake mulikuwa mana. Mana, kitabu cha Kutoka 16 aya 32 hadi 34. Kuna mambo ambayo Mungu aliambia Musa. Mana iliwekwa ndani ya sanduku la agano. Kwa nini mana iliwekwa? Kumbuka historia ya mana kwamba hii ilionyesha uwezo wa Mungu wa kulinda na kulea wana wake walipotoka katika mji wa Misri. Hawana mahali pa kulima, safari ni ndefu, hawana mahali pa kulima. Mungu akashusha chakula kutoka mbinguni. Na mana ilikuwa inanikumbusha kwamba Mungu ndiye anayelisha wanawake. Walipokuwa wanaona sanduku la agano likipita, walipokuwa wanaona hema takatifu, ilikuwa inatangaza kwamba mbinguni na duniani hakuna mtu anayelisha wana wa Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe. Hii ni tangazo la pekee. Yule anayekupa chakula ni Mungu. Analisha ndege, analisha kondoo, analisha nyama za pori na ndege za angani, analisha nyama za baharini, ni Mungu pekee. Yaani na wewe leo unaposikia vyombo vilivyopatikana ndani ya sanduku la agano, iwe tangazo kwako kwamba usifadhaikie mambo yale ya sasa, mambo ya kesho yasikuchanganye, yasikukoroge. Kuna yule ambaye anakuwa na funguo la maisha yako. Funguo la riziki ya mwanadamu ni Mungu pekee. Anayepana mkate wako wa riziki yako ni Mungu. Atakayekupa chakula cha kesho ni Mungu. Aliyekupa chakula cha leo ni Mungu. Atakayekupa chakula cha mwezi ujayo ni Mungu. Usisumbukie mambo yajayo. Wewe kinacho ambacho kikusumbue ni uzima. Je, utapokea uzima wa milele kweli? Maana katika sanduku la agano inakufundisha leo kwamba wewe hauna hata dakika moja ya kusaidia maisha yako. Yule msaidizi wa maisha ni Mungu. Anayetoa riziki ya maisha ni Mungu. Mtegemee yeye. Na tangazo la pili ni kwamba katika kuona mana katika sanduku la agano na sheria pembeni, ni tangazo kwamba ukishika amri za Mungu hautakufa na njaa. Yeyote anayeshika amri za Mungu, Mungu anaandaa chakula chake pembeni. Amina. Ukishika amri za Mungu, ukizifata namna zilivyo, namna amri zinavyoeleza, wewe hautakufa njaa. Usijichanganye na kukoroga maisha yako. Tegemea Mungu, fata amri zake, na yeye atakuwa na obligation ya kukupa chakula, ya kukupa maji ya kunywa. Wewe pima tu kufata amri zake. Mbona unajipeleka katika dhambi? Oh, mimi niko muuzaji wa pombe, nikifata yule Yesu sijui nitaishi namna gani, nitakula namna gani. Hivi vitu visikusumbue. Kile ambacho Mungu anahitaji, yeye ndiye baba yako, yeye ndiye baba yangu, yeye ndiye baba wa ulimwengu. Ukimfuata unaachana na kazi haramu, yeye atakulea, atalea nyumba yako. Unalia unasema, oh baba yangu, mume wangu amefariki, mume wangu amefariki, Nitalea watoto wangu namna gani? Shuti ni moja tu, fata amri zake, weka imani yako kwa Kristo na watoto wako Yesu Mungu atawalea. Amina. Yaani sanduku la agano linatangaza katika nyumba ya wewe mjane, ya wewe yatima, ya wewe mama ambaye umeachwa. Sanduku la agano unapoliona linakutangazia kwamba chakula chako hakitoke katika kazi yako. Ni Mungu ndiye anayekupa chakula. Yule anayelisha ndege yuko tayari kukulisha. Na hiyo maana inatangaza pia kwamba kuna mkate wa uzima, ni Yesu. Chakula cha dunia hii kinaleta njaa. Umekula umeshiba, tena kesho utahitaji kula. Umekunywa, kesho utahitaji kunywa. Lakini ukikula mwili wa Yesu hautahitaji kula tena, utapata uzima. Ndio maana Yesu kasema katika Yohana 6 aya yake ya 35 anasema, mimi ndimi mkate wa uzima. Yaani maana katika sanduku la agano ni kiwakilishi cha Yesu Kristo. Yaani Yesu mahali ambako Yesu anapatikana na amri zake zinakuwa pembeni. Hakuna Yesu bila amri, hakuna amri bila Yesu, utakuwa umegonga mwamba. Yesu ukimpenda nashika amri zake, lakini ukishika amri za Yesu bila kuwa na Yesu, wewe ni mwongo. Jambo la tatu lililopatikana ndani ya sanduku la agano ni fimbo la Haruni iliyokuwa imechanua. Wapendwa, fimbo la Haruni lilikuwa pia ndani ya sanduku la agano. Ukisoma Hesabu 17 aya yake ya kwanza hadi 11 utakuta kwamba baada ya vurugo, baada ya watu kujioji dhidi ya ukuhani wa Haruni, Mungu alifanya fimbo ya Haruni iweze kuchanua, itoe maua na matunda. Na fimbo hii ilipotoa maua na matunda, Mungu akaamuru Musa apate kuweka fimbo hiyo Haruni katika sanduku la agano. Ni kwa nini? Mungu alitaka kutupatia fundisho. Anapatia kanisa la leo fundisho, anapatia kizazi cha leo fundisho, ili kuwa kwamba Mungu ndiye anayechagua watumishi wake. Hii ni fundisho la kwanza. Fimbo la Haruni katika sanduku la agano ni fundisho la pekee kwa kizazi cha leo, ni fundisho la pekee katika kanisa. Ni Mungu ndiye anayechagua watumishi. Ukiona mtumishi aliyejichagua, utumishi wake ni wa uongo. Mungu ndiye anayechagua mtumishi na ni yeye anayewachagulia mtumishi. Na akichagua, acha nikagusie, akichagua mtumishi ambaye wewe mshiriki hamuendane pamoja, usifanye njama ya kumkimbiza mtumishi wa Mungu, utakuwa umeijiletea laana. Bali Mungu anapowachagulia mtumishi, yeye anajua wakati ambapo yule mtumishi atamuondoa. Kumbuka alichagulia taifa la Israeli yule Saulo, umekumbuka, akachagua pia Daudi. Wale wote ni kwa neema ya Mungu ndivyo walivyotawala. Na ukisimama kinyume na mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kupambana na utumishi ambao Mungu amechagua, utakuwa umefanya dhambi, umefanya makosa. Ni wanadini wangapi wamewasema watumishi vibaya, wamewasema watumishi wao vibaya? Acha kugombana na utume wa Mungu, acha kugombana na utumishi. Ikiwa fimbo ya Haruni ilikuwa ndani ya sanduku la agano, ni tangazo kwamba mpaka ukamilifu wa mambo yote uonekane, tutakuwa tukiendelea tu chini ya utumishi wa Mungu. Mungu ni yeye atakayeendelea kuchagua watumishi wake. Anachagua mchungaji katika muda huu, anachagua yule atakayetawala katika uongozi. Ni Mungu ndiye anayechagua. Acha kugombana na uongozi, ni Mungu ndiye aliyeuweka. Ukiona uongozi unaenda vibaya, piga magoti, omba. Mungu aliyeweka ule uongozi ana mamlaka ya kuondoa, bali usisimame kupambana na uongozi. Ni Mungu aliyeuweka na analiuweka kwa sababu fulani. Wana wa Israeli walipoanza kuongea ongea dhidi ya uongozi wa Haruni, utumishi, ukuhani wa Haruni, Mungu alisema kila mmoja apate kuleta fimbo yake, fimbo itakayochanua, itakayokuwa na maua na matunda, ndiyo atakayekuwa amechaguliwa na Mungu. Ni tangazo kwa kizazi cha leo, usigombane na mchungaji wako wa wilaya, wa kanisa, mzee wa kanisa, acha kumwombea vibaya. Ameongoza vibaya kwa sababu ya ubinadamu wake. Wewe enda upige magoti. Mungu aliyemchagua ana uwezo wa kuondoa. Hiyo ni jambo la pekee. Na umeona ameweka fimbo katika sanduku la agano, ameweka kitu cha tatu, tumeona ni fimbo la Haruni lilokuwa limechanua, lililokuwa na maua na matunda. Kitu cha pili alichokiweka tuliona ni mkate, mana iliyokuwa imeweka. Kitu cha tatu ambacho Mungu alikiweka ni mbao mbili za amri, sheria ya Mungu.